Kutokana na msongamano wa magari yenye kupita bila mpangilio na kutokujali wavuka njia kwa miguu katika baadhi ya maeneo yenye makutano ya barabara, sasa serikali imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza taa za kuongozea magari na watu katika barabara hizo ili kuondosha changamoto mbalimbali. Wananchi visiwani Zanzibar wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake za kuwalinda na kuwaokoa wananchi wasipate kugongwa ovyo na magari katika barabara hizo ambazo ni hatarishi zinazosababisha kutokea kwa ajali mara kwa mara. Wakizungumza na KTV katika maeneo yanayowekwa taa za kuongozea magari na watu katika barabara ya Mlandege, Michenzani, Mtoni Bububu na kwa Bizredi Amani, walikuwa na haya ya kusema.
Wamefanya jambo zuri sana, jambo zuri sana tena la busara. Wanafaa kupongezwa aliotoa maamuzi haya. Anafaa kupongezwa aliotoa maamuzi, ni maamuzi mazuri sana amefanya.
Mimi nimeshukuru sana mimi kuleta mataa, maana enda punguza matatizo. Kila siku maajali yanatokea hapa. Kwa kuleta hii itaweza kupungua maajali. Kila siku watu watoto, wanagongwa watu wazima na wanapita watu kwa kasi kubwa sana. Sisi wenyewe hapa tunalaumu.
Tunashuhudia ajali ndio nyingi waga ndio ile inatokea hapa barabarani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana tu. Watoto muda mwingi waga ndio wanapita hapa hugongwa na tunawashuhudia. Ili swala ni zuri sana na litakuwa ndio la faida kwa wananchi kwa kupunguza ajali hapa njiani.
Hata hivyo, wananchi hawa hawakuacha kutoa wito kwa madereva.
Madereva ndo waelimishwe tu kwa wanapopewa leseni. Tatizo dogo tuambiwe kuna hivi, ukataji wa watu, wazee, watu wazima, na nyinyi wenyewe mzingatie taratibu za gari zenu.
Tufate nini? Sheria. Tufate sheria ya taa ili kwa kuepukana na ajali.
Mambo madereva wafuate sheria, hawakufuata sheria, sheria isiwe mkondo wake. Wakivunja sheria basi sheria yachukulia mkondo wao bila huruma wala bila kujali kitu. Maana sheria mkubwa, wewe mdali umepewa ukubwa, ukifanya ajizi, maana ukifanya huruma huruma ulei. Sheria, mtu anavunja sheria mchukue hatua ya juu, kwa sababu wewe ule unamfanyia sheria atakuwa anamtupia maisha yule mwenzako, akimkata mguu, akimkata mkono, akimbomoa kichwa, atakuwa mwendawazimu maisha. Na sichukue hatua kubwa sana. Dereva anavunja sheria akamatwe, abanwe, tena wale asione huruma, kwa adhabu kali, kila mmoja aelewe, ndio fundisho kwake yeye na kwa wenzake wanaofanya mambo kama yale.